Jeshi la polisi mkoa wa Geita linawashikilia wanafunzi 30 wa shule ya sekondari ya Geita kwa tuhuma za kufanya vurugu wakishinikiza kurejeshwa kwa mwenzao shuleni hapo aliyesimamishwa shule kwa muda wa siku 73. Vurugu hizo zilianza baada ya mwanafunzi huyo kukutwa na simu kinyume na taratibu za shule, jambo lililowakasirisha baadhi ya wanafunzi na kuanzisha vurugu baada ya mwanafunzi huyo kupokonywa simu hiyo na walinzi. Katika tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Geita lilifanikiwa kufika shuleni hapo na kutuliza vurugu hizo baada ya kulazimika kutumia nguvu. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Adam Maro amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba baada ya vurugu hizo zimesababisha uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi milioni 2.9 katika upande wa miundombinu ya shule, huku mwalimu mmoja aliyetambulika kwa jina la Lucas Ngarabuto akipata majeraha baada ya kurushiwa mawe. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.